Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni siku ya 27 ya mfungo wetu wa siku 40, lakini pia ni Jumatatu ambayo huwa tunaenda mbele za Bwana na kujiweka wakfu kwa Mungu wetu kwa ajili ya wiki nzima na kutembea katika ushindi kwa wiki nzima na kujitenga. Tunatengwa kwa ajili ya Bwana kwa wiki nzima. Na nataka leo niende nikaseme prayer point yetu ambayo tunaenda kusimama nayo kwa ajili ya siku ya leo na kuitoa tafsiri yake kwa ufupi, halafu niingie kwenye maombi. Leo tunaenda kumsihi Bwana kwamba huu mwaka 2022 Bwana aachilie moyo wa ibada ndani yetu, moyo wa ibada. Sasa nitaenda kwa haraka haraka kueleza vile vitu muhimu ambavyo tunapoiongelea ibada tunaongelea nini. Namba moja, tunaongelea shauku ya ndani. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunaposema moyo wa ibada, tunamuomba Mungu aachilie shauku ya ndani. Juu ya nini? Lazima awepo Mungu. Sasa ni Mungu yupi? Lazima awepo Mungu wa kweli. Tunapoongelea moyo wa ibada tunaouongelea leo, tunaiongelea kwa habari ya Mungu wa kweli. Kwa kuna vitu muhimu ambavyo nataka niviweke sawa ili tuweze kupata mtazamo mzuri juu ya tunachoenda kukiombea. Cha kwanza, lazima vitu kadhaa viwepo. Namba moja, lazima awepo mtu ambaye mwenye shauku ya ibada. Halafu lazima awepo Mungu ambaye huyo mtu anaipeleka hiyo shauku ya ibada kwa huyo Mungu ambaye huyo ndio Mungu wa kweli. Lakini pia lazima iwepo madhabahu ya huyo Mungu ambayo huyo mtu mwenye shauku anapeleka ibada yake hapo, shauku yake anaipeleka kwa Mungu wake kupitia madhabahu. Lakini pia lazima awepo kuhani ambaye ni mtendakazi katika madhabahu ambayo Mungu anaitiwa mahali pale. Lakini pia lazima iwepo sadaka ambayo inaachiliwa, kwa sababu ni utaratibu wa Mungu kuiachilia sadaka kwa ajili ya kuikamilisha ile shauku ya ndani, ule msukumo wa ndani ambao unaitwa ibada. Sasa kwa haraka haraka nataka tuangalie kwa habari ya wana wa Israel vile ambavyo waliigeukia miungu mingine. Tutaona ibada kwao ilikuwaje. Tunaona kabisa kuna vitu ambavyo vilikuwa vikiwashikilia wana wa Israel. Namba moja alikuwa ni Mungu. Israel ilikuwa ina Mungu ambaye ni Mungu gani? Mungu aliyejitambulisha kwao ya kwamba yeye ni niko ambaye niko, ambaye yeye ni Yehova. Alijitambulisha kwao kwa majina hayo. Lakini pia alivyojitambulisha kwao, huyo ndio akawa ni Mungu wa Israel. Halafu kukawa kuna madhabahu ya Mungu wa Israel. Kwa mahali popote walipoenda unasikia kwamba wakajenga madhabahu. Walivyoijenga madhabahu ili kumuitia yule Mungu mahali pale, kwa sababu Mungu anaunganishwa kwa madhabahu. Ile madhabahu unamuitia Mungu kwa sababu zipo madhabahu nyingi, ipo miungu mingi. Kwa hiyo ni lazima uidentify, uweke wazi ya kwamba unamuitia Mungu yupi, na madhabahu unayoijenga, unaijenga hii ni madhabahu ya Mungu yupi, au umejiambatanisha kwenye madhabahu ya Mungu yupi. Halafu lazima awepo kuhani anaye operate ile madhabahu na kumuitia Mungu katika ile madhabahu, kwamba huyu anajua anamuitia Mungu gani. Halafu iwepo sadaka ya kuachilia mahali pale ili kuleta muunganiko kati ya ile madhabahu na yule Mungu na yule mtu aliyeweka shauku ya ndani ambayo ndio ibada kwa yule Mungu. Sasa sijajua, natamani Roho wa Bwana akufanye twende pamoja, nisikuache. Na tunaona hapa ya kwamba Mungu alikuwa akigombana na Israel kwa kitu kimoja tu, kutengeneza madhabahu ama kwenda kwenye madhabahu ya miungu mingine, kwa sababu ukishageuka ukamtumikia Mungu mwingine, kuna hivi vitu vyote vitageuka, kwa sababu hata madhabahu itakuwa ni ya Mungu mwingine.
Hata kuhani atakuwa ni kuhani wa miungu mingine. Hata shauku utakuwa unaipeleka shauku kwa Mungu mwingine. Hivyo vitu vinne ambavyo nimevitamka, ukigeuza kimoja, Mungu akishageuka akawa sio Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ujue na vingine vyote vitakuwa batili, na madhabahu itakuwa batili, kwa sababu itakuwa sio madhabahu ya Mungu yule, na kuhani atakuwa sio kuhani wa Mungu yule, lakini na sadaka itakuwa inaenda kwa Mungu ambaye sio Mungu yule ambao ni wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa kila mahali unapoenda, na ndio maana tunaua watu wengi wanakuwa na tahadhari kwamba mahali hapa napoenda kuabudu, je, Mungu wa hapa anaabudiwa Mungu gani? Kwa watu wako makini sana kuangalia, je, ni Mungu wa kweli? Je, ni Yesu Kristo mwana wa Mungu ndiye anayeabudiwa mahali pale? Ili utakapojiambatanisha kwenye ile madhabahu, ujiambatanisha kwenye madhabahu sahihi ya Mungu sahihi, ili utakapoachilia, utakapojiambatanisha na kuhani, uwe na kuhani sahihi wa Mungu sahihi wa madhabahu sahihi. Halafu ili sadaka ukiiachilia iwe ni sadaka inayoenda kwa Mungu, kwa madhabahu sahihi na Mungu sahihi. Kwa hivyo ni vitu muhimu sana ambavyo mtu lazima uwe very sensitive, uwe makini sana unapotaka kujiambatanisha kwenye madhabahu iwayo yoyote. Lazima ujue Mungu wa madhabahu ile ni Mungu gani. Msikilize huyo kuhani anavyoongea. Je, Mungu anayemwabudu ni yupi? Ili uweze kuiachilia sadaka yako mahali hapo na uweke shauku yako mahali pale. Kwa tunapoomba Mungu atupe moyo wa ibada, tunaongelea kile cha mwisho kabisa, shauku. Ile shauku ya ndani ambayo ni ya mtu binafsi. Mimi hapa nina shauku ya ndani. Sasa shauku ya ndani lazima ielekezwe kwenye madhabahu sahihi. Halafu ile madhabahu sahihi lazima imbebe Mungu wa kweli. Na yule na ile madhabahu lazima, kama ni madhabahu sahihi, lazima iwe na kuhani sahihi. Halafu lazima hiyo sadaka unayoipeleka pale, sadaka sahihi kwenye madhabahu sahihi, kwa kuhani sahihi, kwa Mungu sahihi. Sasa unajichagulia kwamba hapa ni mahali pangu pa kuweka ibada, mahali pangu pa kujiambatanisha. Kama vile jana nilivyowaambia watu, anayetaka awe anatoa fungu la 10 hapa aniambie, aingie inbox. Watu wengi wameingia inbox wakasema sisi tumejichagulia mahali hapa ni mahali sahihi pa kutoa sadaka zetu za fungu la 10. Kwa hiyo hawa watu kabla hawajasema hayo wameyachunguza mengi. Cha kwanza wamemchunguza Mungu wa madhabahu hiyo. Halafu je, ni Mungu wa kweli? Wakaweka tiki. Halafu wakaiangalia madhabahu yenyewe, ni madhabahu inayomwita huyo Mungu wa kweli, wakaweka tiki. Halafu wakaangalia kuhani, je, ni kuhani wa Mungu wa kweli? Wakaweka tiki. Halafu baadaye wakasema, je, shauku yetu tuipeleke hapo? Wakasema basi tuipeleke hapo na tuibebe nini? Tuibebe sadaka yetu. Kwa hayo mambo muhimu lazima mtu atakuwa aliyaangalia, halafu yote akawekiwa tiki. Halafu hapo ndipo akajua anamwabudu Mungu wa kweli kwenye madhabahu sahihi, kwenye kuhani sahihi, lakini pia aweke shauku sahihi ili aiachilie sadaka sahihi. Hivyo ndio vitu muhimu ambavyo vinashikilia ibada. Sasa ukishakuwa navyo hivyo, tayari ibada imekamilika. Sasa angalia, Mungu anasema katika kitabu kile cha Waamuzi sura ya 10 na mstari wa 6, tusikie hapo. Kisha wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana, wakawatumikia mabahali. Angalia hapo, angalia vizuri, twende pamoja. Kinachoanza kuanza kuharibiwa ni Mungu. Je, yule madhabahu ile ni ya Mungu yupi? Madhabahu ile ni ya Mungu yupi? Kwa hawa watu walimwasi Mungu kwa kuigeukia miungu mingine, wakamtumikia Baali na Maashtoreth na miungu ya Shamu na miungu ya Sidoni na miungu ya Moabu na miungu ya wana wa Amon na miungu ya Wafilisti ambao anaitwa Dagon. Nao wakamwacha Bwana wala hawakumtumikia yeye. Ile kumtumikia yeye ni nini? Shauku ya ndani, ndio moyo wa ibada, kwamba hawa watu moyo wa ibada haukwenda kwa Mungu wa kweli. Ghafla moyo wao wa ibada wakajisikia kunyenyekea. Moyo wa ibada ni kitu cha shauku ya ndani, hali ya kutamani kunyenyekea, Hali ya kutamani kusujudia, hali ya kutamani kuwa chini ya uangalizi wa miungu ipi? Wakatamani kuwa chini ya mungu wa Baali, wakaona kama mungu wa Baali ndio mungu wao, ndio wakaweka shauku kwao, wakamtamani kuhani wa madhabahu ya mungu wa Baali, wakatamani kuiweka sadaka kwa miungu ya Baali. Wana wa Israeli wengine wakagawanyika, wengine wakatamani kumtumikia Maashtorethi ambao ni miungu hii, wakaitamani kuitumikia hiyo Maashtorethi, wakatamani kuisujudia yenyewe, wakapata shauku ya ndani kujigeukia Maashtorethi, wakatamani makuhani wa Maashtorethi, wakatamani kuweka sadaka katika miungu ya Maashtorethi, wakaona wanatamani kujiambatanisha hapo. Sasa angalia, hivi ni vitu ambavyo leo vipo pia. Leo vipo pia, na nitatoa tafsiri yake kwa haraka haraka. Hii wana wa Israeli walivyogeuka tu wakaanza kutamani miungu hii, basi hapo hapo Mungu aligeuka akawa kinyume na wana wa Israeli. Halafu Mungu akachukia kwa sababu wamemwacha yeye, wameigeuza shauku yao, hamu yao, tamaa yao, vile msukumo wa ndani ambao ndio ibada tunaizungumzia kwa ile miungu. Sasa angalia leo hii, kati ya vitu ambavyo tunapambana navyo ni miungu. Tunakuta kuna watu ambao wamejiambatanisha kwenye miungu na wameambatanisha na ukoo zao kwenye miungu fulani. Unakuta wana miungu, wanatoa sadaka, wanatoa makafara, wanatoa kila kitu. Angalia shauku ya wale watu, unakuta wako huko vijijini, shauku yao wanakuwa ni sisi tunamwabudu Mungu huyu, kama vile ambavyo wana wa Israeli waliabudu miungu ya Baali, waliabudu Mashtoreth, waliabudu miungu ya Waamoni, wakaabudu Wafilisti ambao ni Madagon, ile ni miungu. Wakaigeukia wakasema sisi tunakuamini wewe. Kuna mahali nilisikia hizi siku za karibuni kulivyokuwa hakuna mvua, kuna baadhi ya mikoa kuna watu walienda kwenye vilinge vyao wazi kabisa wakimuitia Mungu kwenye vile vilinge ashushe mvua. Kwa kumbe mpaka leo kuna Maashtoreth, mpaka leo kuna miungu ya Baali katika jamii zetu hizi. Kuna Maashtoreth, kuna miungu ya Baali, kuna miungu ya Amoni, kuna miungu ya Sidoni. Hawa watu ndio wale ambao tunawaona kwamba hata Wachaga wana miungu yao, Wahaya wana miungu yao, Wabena wana miungu yao, Wanyakyusa wana miungu yao. Yaani kwenye yale makabila yetu tunaona bado kuna watu wameigeukia miungu mingine. Sasa angalia, mara utakapojiambatanisha aidha kwa kujua ama kwa kutokujua kwenye ile miungu, shauku yako inapotea kwa Mungu wa kweli. Na ndio maana inabidi uwe makini sana, kwa sababu sio watu wote wao wanaenda wao wenyewe kujiungamanisha. Kuna wengine wako kwenye mikondo ama wako kwenye channel za miungu migeni huko mbele, wanajua babu yao, baba yao. Kuna watu, kwa mfano mimi ni Pastor Myamba leo, mimi ninasimama leo kama mtumishi wa Mungu, lakini Myamba ni sio mimi, sijazaliwa na kuanzisha huu ukoo. Si ajabu huko kuna vitu vingine vinaendelea, maagano mengine yanamwagwa damu kila siku huko kwenye mababu waliopo huko vijijini huko, ambao mimi siwajui ama nawajua ama siwajui, wako huko. Wengine wanawajua kwa sura, lakini hujui jioni wanafanya nini, lakini wapo. Na sisi tunajua, tunatoka kwenye familia zetu ambazo hujui miungu gani imeambatanishwa juu yako, halafu hujui, wengine unawajua kwa sura, lakini hujui usiku wanafanya nini. Sasa lazima mtu mmoja ajiambatanishe, moyo wake ujiambatanishe kwa Mungu wa kweli, shauku yake ipelekwe kwa Mungu wa kweli, sadaka yake iachiliwe kwa Mungu wa kweli, na awe na madhabahu ya Mungu wa kweli, amuitie Mungu wa kweli, ili ajitenge na miungu mingine, aidha kwa kujua ama kwa kutokujua. Maanake kuna watu wengine wanajua kabisa ya kwamba sisi kwenye familia yetu kila baada ya muda fulani huwa tunaenda kufanya kitu fulani, wanaelewa. Sasa ni lazima mtu mmoja ajitenge na ile miungu, ajiambatanishe kwa Mungu wa kweli ambao ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ambapo jina la Yesu ndio linalodhihirisha ya kwamba ni Mungu gani anaabudiwa mahali hapo. Halafu angalie, je, mahali hapo kuna madhabahu? Yes, madhabahu inamuitia Mungu yupi? Je, ni Mungu huyu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ambaye Yesu ndio kielelezo cha Mungu wa kweli? Halafu baada ya hapo naangalia kuhani, je, huyo kuhani ni wa Mungu wa kweli? Amejiambatanisha kwa huyo Mungu wa kweli? Je, anayo mahusiano na kibali na vielelezo vya Mungu wa kweli? Halafu naangalia sasa shauku yako kujiambatanisha na ile madhabahu, unajiambatanisha ile shauku, ndio moyo wa ibada ambao tumeuomba Mungu atuumbie siku ya leo. Kwa nini tumeenda kuomba moyo wa ibada? Tunaamini ya kwamba unayo tafakari, unamjua kwamba ni Mungu wa kweli unayemwabudu. Yes.
Unaabudu Mungu wa kweli? Yes. Lakini je, madhabahu yako ni madhabahu mahali popote umejiambatanisha kwa Mungu wa kweli? Yes. Halafu baada ya hapo sasa, kuhani uliye naye, je, ni kuhani wa Mungu wa kweli? Ndio. Okay, basi sasa tunaomba. Kuna mtoto wangu mmoja niko naye kwenye maombi juzi, aliniletea kesi moja, akaniambia kwamba nimepata shida kidogo. Anatokea Nairobi, akasema nimepata shida kidogo kwamba nilikuwa ninapitia changamoto fulani, halafu mara baada ya kupitia changamoto fulani rafiki yangu akanichukua akanipeleka kwenye kanisa, akaniambia karibu kanisani kwetu ukaombewe. Akaondoka akaenda kuombewa. Kufika pale kuna nyakati za kuonana na mchungaji. Mchungaji alivyokuwa akiongea naye akasema kuna changamoto sijui na nini, akachukua sijui kitu gani akampaka, akamchana sijui na nini, vitu vya ajabu ajabu. Ghafla toka siku hiyo uharibifu ukaingia ndani yake, akawa hana hata mia, aliishiwa, ndoa ikavurugika, kazini akafukuzwa, yani ndio ikaingia uharibifu. Alienda kwa tatizo kadogo, amerudi na matatizo mengi, akawa sasa anashindwa. Kipindi hicho ananiambia, juzi ananiambia, mchungaji, nimepata changamoto kwa muda wote, kwa sababu niliyekuwa naamini ni Mungu na huyo mtu kanipeleka kwa Mungu, nimeishia kuwa na matatizo. Sasa sijui niende wapi kwa Mungu wa kweli atakayeniondolea matatizo haya. Akaniambia nilikuwa napita YouTube, ghafla nilivyosikia kuna kitu ndani, sauti kaniambia huyu ni mtumishi wangu, mweleze atakusaidia. Hicho kitu kilivyoingia tu akaanza kutafuta zile contact ambazo ziko kwenye ile video, akaandika, hafa akanipigia. Alivyonipigia akasema, mchungaji, nimepata msukumo wa ndani ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, wa Mungu wa kweli. Nimeambiwa ndani yangu nikuone wewe ili nikueleze hii alafu unisaidie. Ndio akaanza kunieleza hayo. Akaniambia hivi, ninahitaji kudhihirisha ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu wa kweli mara baada ya haya mambo kuwa ameniondoka ghafla. Sasa nikamuelewa kwa nini anaongea vile. Na mimi nikamwambia sawa, nataka udhihirishe kabla hatujaenda mbali sana, na kabla sijakuunga na group la ibada zetu za Anza Siku na Bwana, naomba niombe na wewe kwa siku moja masaa 24 uone je kuna kitu Mungu ametenda. Kama utaona yale yote uliyopata kwa uharibifu yameondoka, basi uje nikuunge na group hilo, kwa sababu sitaki kukupeleka spidi, kwa sababu tayari umejeruhiwa. Kwa hiyo natamani umuone Mungu alafu ndio uhakiki kama ni Mungu wa kweli, ili upate kujiambatanisha kwenye hii madhabahu. Kama utamhakiki kwamba ni Mungu wa kweli, basi itakuwa ni madhabahu ya kweli, na baada ya hapo utajua uko kwa kuhani wa kweli na uiachilie sadaka yako mahali sahihi. Kwa hiyo nikaomba naye, haikupita masaa matatu akaniambia, mchungaji, kuna vitu vimeanza kutokea nashindwa kuvieleza, lakini nimeamini ya kwamba unamwitia Mungu wa kweli na we ni kuhani wa kweli, na nataka niachilie sadaka yangu kwenye madhabahu hii na nataka Mungu anitendee. Kwa hiyo tukaendelea naye na mpaka hivi saizi ni siku chache, lakini anashuhudia wema na uaminifu wa Bwana. Lakini nachotaka kuongea ni nini? Huyu mtu aliambiwa twende kanisani na akapelekwa mahali ambapo sio sahihi, akajiambatanisha na miungu isiyo sahihi, halafu akaanza kutembea kwenye uharibifu. Kwa hiyo lazima namba moja tuelewe tuko kwenye madhabahu gani na Mungu gani anaabudiwa mahali hapo, halafu ni kwa uaminifu gani wa Mungu upo katika madhabahu hiyo, namna gani mahusiano ya kuhani na Mungu wake yalivyo, ili ujijue ya kwamba unapanda sadaka yako mahali gani, kwenye udongo wenye rutuba ama unaingia kwenye kupanda sehemu yenye uharibifu. Unajua kuna mahali ambapo Mungu na kuhani wamefarakana, halafu wewe na wewe unaenda unapanda sadaka hapo, unajikuta hamna chochote unachokipokea kwa sababu tayari Mungu na kuhani wake kuna vitu havijakaa sawa, kuna mambo yanaendelea, yani kuna issues nyingi ambazo zinamfanya Mungu akae pembeni, halafu na wewe unaenda pale. Sasa hiyo ndio unakutana na changamoto. Mtu unamuuliza unapitia changamoto, unatoa fungu la 10, anasema ndio. Naambia mbona kwa hali unayopitia kama ungekuwa unatoa fungu la 10 ungekuwa tayari uko sawa na vitu ambavyo vingine kama labda Mungu anakutengeneza ama nini, labda vingekuwa hivyo, lakini mbona naona hakuna issue yoyote, ni wewe kuhakikisha. Akasema mimi sielewi bwana, mimi nataka wewe uniambie. Sasa wakuta mtu anatoa sehemu la fungu la 10 sehemu nyingine, lakini anataka wewe umpe majibu kwa nini kuna hali fulani haijamwachia. Kwa hiyo lazima uelewe ya kwamba kuna vitu ni mlolongo wa vitu. Anyway, kwa ajili ya muda wetu nataka niseme tu ya kwamba tunataka leo tukaliitie jina la Bwana. Mungu aachilie moyo wa ibada ndani ya maisha yetu.
Tuwe na shauku ya ndani, na nataka nikupe dalili mojawapo. Ukiona ndani yako shauku ya ndani ya mambo ya ibada imekatika, ujue kuna changamoto kwenye moyo wa ibada. Ukiona ndani yako hutaki kusikiliza ibada, ujue tayari kuna shida imeingia. Ukiona ndani yako unatamani kusikiliza ibada lakini husikii kutoa sadaka, ujue ndani yako kuna changamoto kwenye moyo wa ibada, kwa sababu huwezi ukajiambatanisha kwa Mungu pasipo ibada, na ibada hukamilishwa kwa sadaka. Kwa hivi vitu huwa vinaendana. Ukiona ndani yako kuna uzito wa mambo ya sadaka, ujue kinachopigwa ni ibada ndani yako. Ukiona ndani yako kuna uzito, ujue kuna muunganiko unaokutafuta. Sasa hili ni somo refu sana, najaribu kukimbia lakini naona bado safari ni ndefu, lakini kwa ajili ya muda nataka niishie hapa. Halafu Mungu akinipa neema nitaendelea ili tuweze kukava mambo yote yanayohusiana na moyo wa ibada na ibada kamili. Nataka twende tuombe sasa. Halafu baada ya hapo utaachilia sadaka yako ya kumsihi Bwana aachilie moyo wa ibada. Halafu ndani yako kama unajisikiaga uzito kutoa sadaka, basi utaniandikia, utaniambia mchungaji, naomba hii sadaka iachilie moyo wa ibada. Najisikia uvivu kusoma neno, ama najisikia uvivu kuomba, ama najisikia uvivu kutoa sadaka, ndani yangu kuna uzito fulani. Basi ujue ndani yako kuna ishu ya moyo wa ibada. Leo tunaenda kuachilia sadaka zetu kumsihi Mungu kwa ajili ya moyo wa ibada, lakini pia tutaambatanisha na sadaka zetu za kujiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya wiki hii nzima. Halafu tutaenda kumwona Mungu kwa namna isiyo ya kawaida. Naomba niombe kwa ufupi. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa rehema na neema zako Mfalme. Asante kwa ajili ya siku hii njema ya siku ya 27 ya mfungo wetu. Mungu aliye hai, tunaomba utuumbie moyo wa ibada, ile shauku ya ndani ya kujiambatanisha na we Mungu wa kweli. Ninaomba Bwana ukatuambatanishe katika neema yako, tukatembee kwako we Mungu wa kweli, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu unayeishi, unayejidhihirisha kwa kazi ya msalaba, kwa kazi ya Yesu Kristo iliyofanyika pale Calvary. Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa neema yako. Tunaomba Bwana ukatuumbie moyo wa ibada, shauku ya ndani ya kutembea kwenye kusudi lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya sadaka watoto wako wamezishikilia, kwa ajili ya moyo wa ibada, sadaka ambazo zitapiga kelele kuachilia moyo wa ibada ndani ya maisha ya watoto wako. Moyo wa ibada uachiliwe ndani ya mtu wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na sadaka nyingine ambayo Mungu aliye hai kwa ajili ya kujiweka wakfu ndani ya wiki hii, e Bwana, tukatengwe na hila za uharibifu, tutengwe na magonjwa, tutengwe na ajali, tutengwe na uharibifu kwenye familia zetu, kwenye ndoa zetu, kwa watoto wetu, tutengwe na uharibifu kwenye biashara zetu na mahali tulipoajiliwa, tutengwe na uharibifu wao wowote, ajali zozote, uvamizi, spiritual attack, roho za mauti, hila za uharibifu, tutengwe nazo kwa jina la Yesu. Sadaka hizi e Bwana ikapige kelele kuyaachilia yote na kuzidi pia, kuyaachilia yote na mengine pia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Mungu wangu akubariki. Unaweza ukaiachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba yetu ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukaachilia kwenye zile namba ulizozizoea ambazo ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.